Fresh eh? Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Kagera Sugar Wanankurukumbi dhidi ya Young Africans ambao umemalizika punde Young Africans akiibuka na ushindi wa mabao 2-0 kule katika uwanja wa Kaitaba na kuondoka na ushindi wa alama 3. Goli la Maxi Mpia Nzengeli pamoja na striker Clemence Mzize ambaye ameipa pointi 3 muhimu leo katika mchezo wa ligi kuu wa NBC. Marco Alelus Mzumbe tupo hapa na mchambuzi kupata utathmini ya kiufundi kabisa ya mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo vipi?
Bomba mwanangu, kama kawaida, safi kabisa.
Kama kawa. Mambo anasemaje? Bwana, umetazama mchezo wa Kagera Sugar Wanankurukumbi dhidi ya Young Africans ambao umemalizika kwa matokeo ya mabao 2, wananchi kuweza kupata alama 3 kule ugenini.
Yaani nimeutazama mchezo mzuri. Wananchi wanaofungua msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Tunasema kwenye kile ambacho walikuwa wanahitaji wamefanikiwa, ushindi wa mabao 2-0, lakini kwenye kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitegemea na walikuwa wanakitarajia hawajakipata. Unajua mashabiki wa Yanga sasa hivi kulingana na usajili wa timu walivyofanya, wanapenda wapate matokeo lakini pia wapate na burudani. Burudani yenyewe ni mabao mengi. Uangalia mpira na washikaji hapa, unaona mashabiki wa Yanga wengine walikuwa wanatamani kuona Yanga anapata ushindi wa magoli 3, 4, 5. Umeona? Kwa hiyo kweli wameshinda, lakini ile furaha ya mashabiki wa Yanga kwenye mechi ya leo haipo.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo wenyewe sasa, Young Africans, baadhi ya mashabiki ambao tulikuwa tunatazama mpira wanaamini kwamba walistahili kupata ushindi wa magoli mengi, wanasema hawajazoea ushindi wa magoli machache. Yanga alikuwa ana nafasi ya kuweza kupata magoli mengi zaidi tofauti na yale ambayo amefunga leo.
Yanga walikuwa wanastahili kupata mabao mengi zaidi. Ukitizama kuna nafasi ambazo wamezikosa, nafasi za Prince Mpumelelo Dube, nafasi zaidi ya 2, Stephen Aziz Ki, lakini Pacome Zouzoua. Yani ni nafasi ambazo ukizitazama Yanga walitakiwa wakatili. Unajua Young Africans pengine labda kulingana na timu ambayo wanacheza nayo wameidharau. Wachezaji unaona kabisa tempa yao ilikuwa iko chini sana. Yaani tofauti na kama ambavyo wangekutana labda na timu kama Azam, Simba, unaona kabisa kwenye zile nafasi kama zile unaona mchezaji analo usubutu, yani anaitumia ile nafasi kama ni hata ipata tena. Lakini ukitizama jinsi ambavyo Prince Mpumelelo Dube zile nafasi ambazo anazipata, anaua mipira, jinsi anavyopiga, yani unaona kabisa ambition yake inakuwa ni ndogo zaidi. Kwa hiyo walistahili kupata matokeo ya mabao mengi zaidi. Nafasi wametengeneza nyingi, wameshindwa kuzitumia. Unajua haya mambo haya yanaanzia kwenye mechi, kwenye mazoezi, yanaanzia kwenye mechi ndogo, lakini unapokutana na timu
Au Kagera alikuwa bora sana katika mchezo wa leo?
Asiwezi, yani unajua Kagera Sugar hajakuwa bora kwa sababu Kagera Sugar alikuwa anapiga pasi, kuna muda anamiliki mpira, lakini unaona kabisa yale malengo ya kufikia Yanga yalikuwa yanashindikana. Yaani ubora wa Kagera Sugar ndio kwenye kumiliki pasi, kuna muda unaona wanamiliki mpira. Na hiyo kwa sababu hata Young Africans jinsi ambavyo walikuwa wanacheza na Kagera Sugar, wakati Kagera Sugar anapiga zile pasi, huoni Yanga wakiwa wanakimbia kwenda kuwapa pressure Kagera Sugar labda kutaka kuchukua mpira. Walikuwa wanapa muda, wanawaachia wacheze kwao, lakini katika zoni ya Yanga walikuwa hawafiki. Kwa hiyo Young Africans kwenye swala la nafasi, haya mambo yanaanzia kwenye mazoezi, yanakuja kwenye mechi za kawaida, mwisho wa siku kimataifa. Unacheza kwenye mechi ya kimataifa, unacheza dhidi ya Mamelodi, mechi ya kumaliza mechi uende labda nusu finali. Nafasi kama zile pale Prince Mpumelelo Dube unahitaji kuwa mkatili. Haya mambo yanaanzia mazoezini, yanakuja kwenye mechi za kawaida, kisha kwenye mechi za kimataifa. Wachezaji wa Young Africans hasa katika safu ya ushambuliaji wanatakiwa wawe wakatili. Haya mambo yanaanzia hivi kwa kosi kwenye kimataifa. Lakini Young Africans umeona mtu kama Prince Mpumelelo Dube. Tumemzoea kumuona ni mtu ambaye ni kila. Yaani mara nyingi Prince Mpumelelo Dube nafasi moja bao moja, nafasi ya pili bao la pili. Kwa hiyo hata hivyo leo kusema kweli amewaangusha mashabiki wa Yanga, lakini naamini bora.
Bato hapo Mzumbe kati yake yeye na Clemence Mzize, maanake katika michezo yote ambayo Dube atafunga basi Mzize naye anafunga. Hii inatoa ishara gani kwa Young Africans sasa katika idara ya ushambuliaji kwa msimu huu?
Yanga wana quality, yani Yanga wana quality, na ndio maana Hata ambavyo leo matokeo yamekuwa, mashabiki wana haki ya kulalamika kwa sababu walikuwa wanaamini wanastahili kushinda mabao 5 na kuendelea au mabao 4 na kuendelea. Kwa sababu kipindi cha kwanza tu wametengeneza nafasi 5 ambazo kama wangezitumia zote zile wangeweza kushinda. Kuna nafasi nyingine ambayo ilikuwa imetengenezwa na Chadrack Boka alishindwa kuitumia. Chadrack Boka alitakiwa apige pasi nzuri, amepiga pasi mbovu. Kuna nyingine tena Chadrack Boka alitakiwa amwekee mtu, kapitiza na mpira mpaka nje. Kuna nafasi ya Pacome alipata, aliwekewa na Aziz Ki kakosa. Kuna nafasi mbili ambazo amezitengeneza Aziz Ki Mbaya Dube amekosa.
Kwenda kwa
Kwa hiyo Yanga wana quality kubwa. Kwa hiyo hichi ndio kinachowafanya mashabiki wanakuwa yani wanakuwa wanatoka wananungunika kwa sababu wanatamani kuona timu yao kulingana na zile quality basi wafunge mabao mengi. Wanatamani kumuona Clement Mzize akiingia kuchukua nafasi ya Dube, labda Dube ameshafunga magoli mawili, Mzize anakuja anafunga mabao mawili, labda assist atoe Chama, atoe Aziz Ki, atoe Maxi, atoe Pacome, Pacome afunge goli, Aziz afunge goli. Yaani Yanga wanataka kuona zile yale maeneo yao ya mbele yale kuanzia Maxi, Pacome, Azizi, Chama, Dube, Mzize, sio kina Baleke, wote hao wanakuwa wanafunga mabao kwenye kila mechi au wanafunga mabao 5 labda siku moja, labda assist 3 za Mzize, assist labda 3 za Pacome. Wanataka kuona labda mtu kapiga hat-trick, umeona? Yani kwa vitu kama hivyo. Na kingine pressure ile ya Simba. Unajua Simba wana mtaji wa mabao 7 kama sijakosea. Mabao 7. Kwa hiyo wanatamani kuona labda kwenye mechi ya leo wangefunga mabao 5, mechi inakuja wanafunga mabao 4, wanakuwa na mabao 9, wanawapita wapinzani wao klabu ya Simba. Kwa hiyo vile ndio vitu ambavyo vinawafanya wao wasiwe na furaha mashabiki wa Young Africans. Wanaamini quality za wachezaji wao wanastahili makubwa kuliko kile ambacho wamekipata kwa leo.
Msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe alisema kwamba bingwa hajacheza. Vipi, umemwona Young Africans amecheza, umemwona Azam FC, umemwona Simba Sports Club. Kuna tofauti wowote katika hawa mabingwa wa juu, labda unaonyesha tofauti? Young Africans labda anawazidi nini ama kitu gani ambacho cha tofauti kwa Young Africans tofauti na washindani wao?
Young Africans ambacho labda anawapita hawa ni Young Africans timu ina muunganiko. Yaani hata kama leo hii unaona Yanga yani hawajacheza vizuri, lakini unaona mabao ambayo Yanga wamefunga yote ni mabao ya staili yao. Yaani mabao ya Yanga ambao wamekuwa wakiyafunga kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu. Ukiangalia ile seti ya bao ya pili ya Stefan Aziz Ki kwenda kwa Clement Mzize, unaona kabisa ni jambo ambalo Young Africans wamekuwa wakilifanya mara kwa mara kuanzia mazoezini, kwenye mechi za kimataifa washafanya hivyo, kwenye mechi za kirafiki wanafanya na mpaka kwenye ligi kuu.
Kanana utaniambia sasa. Ngapi? 7.
Bao la kwanza jinsi ambavyo wameondoka Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, atakuwa afanye setup lakini anafunga, anapiga mwenyewe shuti. Ni vile vitu ambavyo wamekuwa wakifanya mara kwa mara. Kwa hiyo Yanga wana muunganiko, lakini pia wana kile kitu ambacho wanakifanya kwa muda mrefu, imekuwa ni kawaida yao. Kwa hiyo kile ndio ambacho wanawapita, wanazidi zile timu nyingine. Ukiangalia Azam jinsi jana walivyocheza Tanzania, ni timu ambayo wamekutana labda siku mbili mazoezini alafu siku tatu wamecheza mechi. Simba kidogo mechi ya kwanza unaona jinsi ambavyo walipata shida kidogo japo walishinda, lakini katika mchezo wa pili unaona kabisa kuna kitu wameimprove, wamebadilika. Muunganiko unaanza kupatikana wiki ya 6 sasa wachezaji wanakuwa wanazoeana. Young Africans sio wenyewe wanayo. Na ndio maana kuna muda unaona wanacheza vibaya lakini kuna setup wanazifanya zile kabisa, hey, hawa ni Young Africans.
Shukrani sana Marco Mzumbe, beki mchawi, mtoto wa refa.
Pamoja. Nakubali. Donas Kimento Tarantino.
Bwana, ligi kwa taswira yako unaionaje? Kwa kumalizia tu, ligi inakwenda imekwenda kuanza. Vipi msimu huu inatoa ishara gani? Itakuwa ni ligi ya namna gani?
Ligi ya msimu huu naona timu ndogo nyingi hazina majina ya wachezaji. Kuna timu nyingi hazina majina lakini zinacheza mpira. Umeona kwa mfano kama JKT Tanzania, unaweza kukuta labda hakuna majina makubwa sana lakini wanacheza mpira wa darasani. Nimewashuhudia pia leo Kagera Sugar jinsi ambavyo kuna muda wanaifungua klabu ya Yanga kutokea nyuma hawabutui kwenda mpaka katika zoni ya kati, ni mafanikio, improvement. Kwa hiyo timu nyingi ndogo zinaweza zikawa zisiwe na majina makubwa lakini wanacheza katika mfumo wa mwalimu, inawasaidia kupunguza makali ya kufanya usajili mkubwa, labda wachezaji wa kwenye majina makubwa lakini wasiwe na muunganiko mzuri.
Shukrani. Usizime saa taa kwanza.